Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Na mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunadondosha hapa. Sasa leo hii ni mwendelezo wa lile sakata zima la mazishi ya marehemu GINIMBI ambaye alikuwa ni shemeji wa ZARI the Boss Lady. Alikuwa ni rafiki wa mume wa ZARI the Boss Lady wa zamani anayefahamika kwa jina la Ivan Ssemwanga. So kwa sasa hivi kwa muda wote ambao walikuwa wanaishi ni kwamba ZARI alikuwa yuko karibu sana na jamaa huyu hapo ambaye anafahamika kwa jina la GINIMBI, na walikuwa ni watu ambao wanashirikiana kwa karibu sana mpaka umauti ulipomkuta. Sasa kitu ambacho kimeibuka hivi karibuni ni kuhusiana na issue nzima. Kuna mdada anayefahamika kwa jina la Zodwa Mkandla au Zozo Mkandla kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini huyo Zodwa inasemekana kwamba walikuwa wakiishi zamani na ZARI, walikuwa wanaishi zamani na marehemu GINIMBI na walifunga ndoa. Huyo Zodwa, yani kwa ujumla ni kwamba GINIMBI, Zodwa, Ivan wote walikuwa ni watu ambao wa karibu, na baada ya Ivan kufariki, GINIMBI akawa ni marafiki na ZARI kama mtu na shemeji yake, na GINIMBI alikuwa ameoana na Zodwa, na Zodwa alikuwa ni shosti yake au alikuwa ni rafiki wa karibu pia wa ZARI the Boss Lady, na walikuwa wanashirikiana katika mambo mengi sana ikiwemo hata katika party. Kwenye party ambazo anaziandaa ZARI utakuta Zodwa yuko karibu sana, yani yuko Bennett na ZARI, na picha ni nyingi sana huwaga wanapiga pamoja na vitu kama hivyo. Hata ukitembelea ukurasa wa Zodwa wa Instagram utafahamu kabisa kwamba walikuwa ni wako karibu sana na ZARI the Boss Lady. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba baada ya kufariki kwa GINIMBI ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba GINIMBI alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kifedha, yani alikuwa yuko vizuri sana katika swala zima la pesa. Jamaa alikuwa na pesa, alikuwa na mali. Mali hizo unajumuisha magari ya kifahari, na pia vile vile ukiachana na magari alikuwa ana nyumba kubwa sana. Yani nyumba ambayo alikuwa anaishi GINIMBI ni nyumba ambayo kiukweli ni kubwa, ina kila kitu ndani. Yani ilikuwa ni bungalow kwa kifupi, naweza nikasema kwamba ilikuwa ni bungalow, yani bungalow haswa, kwa sababu ilikuwa ni kama castle. Nikisema castle, ilikuwa kama kasri yani kwa Kiswahili, yani ilikuwa ni nyumba ambayo ndani ina kila kitu, ina kila aina ya starehe mule ndani, na ni kwamba inasemekana kwamba unaweza ukaishi mule ndani bila kutoka nje kwa muda wa mwaka mzima, kwa sababu supply zote zipo mule ndani, vitu vyote unavyovihitaji vipo humo ndani. So ni kwamba sasa jumba hilo bwana ndo limezua utata na limeleta utata kati ya Zodwa Mkandla ambaye alikuwa ni mke wa halali kabisa wa marehemu GINIMBI, walifunga ndoa kiserikali, na familia ya GINIMBI kuhusiana na mjengo huu hapo ambao GINIMBI ameuacha. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba Zodwa anadai kwamba yeye kipindi wameoana na GINIMBI, na ndio kipindi hicho GINIMBI alikuwa kipindi wako pamoja ndo akamiliki pamoja hiyo nyumba, na Zodwa anadai kwamba yeye pia ana mchango mkubwa sana katika nyumba ile ambayo inamilikiwa na GINIMBI ambayo sasa hivi ameiacha. So anadai kwamba yeye ndo anatakiwa awe mlisi halali kabisa wa mjengo huo hapo. Lakini sasa kwa upande wa pili ni kwamba familia ya marehemu GINIMBI nayo pia imekuja juu kuhusiana na issue nzima ya mjengo huo, kwa sababu wao wanasimamia na kupigania swala zima la kwamba wanajali zaidi kitu ambacho GINIMBI alikizungumza kabla hajafariki. Yani enzi za uhai wake GINIMBI alikuwa anatamani kwamba iwapo kama siku moja akifariki, basi nyumba yake itumike kama sehemu ya utalii au itumike kama hoteli. Yani hilo ndio lengo la marehemu GINIMBI kabla hajafariki. Alishawahi kuwish kwamba iwapo kama siku moja nikifariki, basi nyumba yangu itumike kwa vitu hivyo viwili, kimoja wapo. Yani kama sio sehemu ya utalii, basi itumike kama hoteli. So hicho ndo kitu ambacho yeye mwenyewe marehemu GINIMBI alikuwa anawish, na hicho ndicho kitu ambacho familia ya marehemu GINIMBI inataka kitekelezwe. Lakini kwa upande wa pili ukizingatia ni kwamba Zodwa alikuwa ni mke halali na walifunga ndoa, kwa hiyo kuna uwezekano ukija katika swala zima la kisheria ni kwamba Zodwa ana uwezekano wa kurithi mjengo huo hapo wa GINIMBI, kwa sababu walikuwa ni wapenzi, walikuwa ni watu ambao wameoana. Kwa hiyo Zodwa inasemekana kwamba kuna uwezekano wa yeye kurithi mali hizo za GINIMBI ikiwemo Hilo jengo ambalo GINIMBI alikuwa nalo. So pia vile vile ni kwamba kama alivyokuelezea kwamba Zodwa na ZARI ni watu ambao ni marafiki na wanafanya biashara pamoja na vitu vingine kama hivyo, lakini pia kuna watu wengine ambao pia walikuwa karibu na marehemu GINIMBI, akiwemo rafiki wa GINIMBI. Yeye huyo alikuwa ni raia wa South Africa, ambapo amefunguka mambo machache kuhusiana na issue nzima ya GINIMBI, na pia vile vile amefunguka, amezungumza na moja kati ya vyombo vya habari huko Zimbabwe, na amezungumzia issue nzima ya mazishi, siku, tarehe, pamoja na pia vile vile mavazi, bila kusahau pia jamaa huyo amefunguka kuhusiana na issue nzima ya style au jinsi gani watamuaga rafiki yao huyo au mazishi yake yatakuwa ni ya aina gani. Sasa ni kwamba rafiki wa GINIMBI ambaye yeye ni raia wa South Africa amezungumzia utaratibu wa mazishi utakavyokuwa. Yeye jamaa anafahamika kwa jina la Selji Kabonge. Selji Kabonge yeye ni rafiki wa karibu kabisa wa GINIMBI, na pia vile vile ni kwamba Selji Kabonge amefunguka kwamba mazishi kwanza kabisa yatafanyika siku ya Jumamosi, na pia vile vile amezungumzia kuhusiana na swala zima la mavazi. Akasema kwamba mavazi kwa mujibu wa watu ambao wako karibu na marehemu GINIMBI pamoja na familia yake kwa ujumla, wamechagua na kuamua, wamefikia muafaka kwamba katika mazishi ya GINIMBI wote watavaa nguo nyeupe. Kwa hiyo kwa kawaida huku Bongo watu waga wananyoa vipara na wengine waga wanavaa nguo nyeusi, lakini kwa wao kule Zimbabwe wameamua kwamba katika mazishi ya marehemu GINIMBI watavaa nguo nyeupe. Pia vile vile amezungumzia staili ya mazishi itakuwaje kwa upande wa mazishi hayo ya marehemu GINIMBI. Ni kwamba wameamua kwamba watamzika na pesa, yani katika kaburi la GINIMBI watamwaga noti za pesa. Hii ni kwa ajili ya kuenzi maisha yake kipindi akiwa hai, yani kuenzi ile lifestyle yake. Ilikuwa ni lifestyle fulani hivi ya kutumia pesa, lifestyle ya kutafuta pesa, lifestyle ya kuonyesha ufahari aliokuwa nao. Kwa hiyo basi moja kwa moja wameamua kwamba wakiwa kama marafiki na watu wa karibu, wameamua kwamba katika mazishi ya marehemu GINIMBI kaburini watamwaga pesa. Staili hii hapa sio ya kwanza kuiona, bali pia vile vile tushawahi kuiona staili hiyo hiyo ya mazishi pia kwa moja kati ya watu maarufu na walikuwa wana uwezo mkubwa sana wa kifedha, mume wa zamani wa bibi ZARI the Boss Lady, Ivan Semwanga, ambaye pia alikuwa ni rafiki au alikuwa pia ni partner wa karibu sana katika biashara, walikuwa wanashirikiana vizuri sana na GINIMBI. Kipindi cha mazishi ya Ivan Semwanga ni kwamba pia tulishaona pia na wenyewe pia walimwaga pesa nyingi sana juu ya jeneza lake kipindi wanaliweka kaburini. Kwa hiyo staili hiyo hiyo pia tutaiona kwa GINIMBI, lakini tuone, tusubirie kwa sababu mazishi ni Jumamosi. Basi kuwa karibu na channel yetu, tutakuletea update kwa kadri tutakapozidi kupata detail au tutapozidi kupata habari zaidi kuhusiana na mazishi hayo. Kuwa karibu na channel yetu, hakikisha una like, una share na pia vile vile una comment na una subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele kwa ajili ya update zaidi.